Hapa nimekaa toka nimekuja, hakuna anayenisemesha, hakuna anayeniuliza we mama mgonjwa wako ni nani? Yaani watu hapa sijui wakoje. Hivi kweli hawezi kunionea hata huruma, nimefika muda mrefu. Yaani hata sielewi hali ya binti yangu huko anaendeleaje. Yaani hapa ngoja nimtafute nesi wa zamu nizungumze naye, angalau anisaidie nikamwone binti yangu. Kwanza na shauku ya kujua huu ugonjwa ameutoa wapi? Mbona hana ugonjwa wa moyo huyu? Unajua mimi nachanganyikiwa, huu ugonjwa kautoa wapi? Na na shauku ya kujua vipi huu msuguano wa ndoa mambo yanaendaje? Maana hapa nipo njia panda. Yaani hapa nashindwa kuelewa kabisa. Naanza kuona kabisa hali inabadilika kabisa.
Bro, acha mimi nijielezee. Ni kwamba ni kweli kabisa nimeona uwezo wako ni mkubwa, ila mi sikuwa nakuwa mbishi kwa nia mbaya. Nilikuwa najaribu kuangalia kama unajua vizuri majukumu yako, lakini hilo nimejiridhisha. Lakini sio kwamba siamini uwezo wako. Uwezo wako uko vizuri sana na najua hii ndo kazi yako. Kwa hivyo siwezi kushindana na wewe wala siwezi kukubishia kabisa kidogo, ila unaweza ukanikubalia tukafaraga kidogo tukazungumza, nikakueleza A to Z kwa nini mimi niko hapa. Maneno yote niliyozungumza na wewe nimeyazungumza tukiwa hapa. Maswali yote niliyokuuliza nimekuuliza tukiwa hapa. Nimeanza toka mwanzo kukuuliza. Maelekezo yote pia niliyokuambia tulikuwa hapa. Hebu naomba uzungumze, au kuna siri gani? Naomba uzungumze, niambie, nielezee, basi nielewe. Sasa masuala ya kwamba tutoke faraga, faraga gani sasa? Naomba uzungumze. Wewe ni mtoto wa kiume, mambo ya faraga, mambo ya siri ya nini sasa? Kwa wanaume wa kazi huwa hakunaga siri yani. Huwa tunaelezana wazi, yanaishia hapa, kila mtu anaelewa, anaenda na ishu zake huko. Hebu niambie basi ili tuokoe muda. Ni kwamba mimi labda nielezee tu kweli. Mimi ni kakake na Ana, isipokuwa kwamba nimeona ningekuja kwa mfumo wa kawaida nisingeweza kuonana naye. Kama unavyojua, nilipata taarifa kwamba ipo serious sana, na yeye ndiye aliyenipa taarifa hii, alinitumia ujumbe mfupi wa meseji. Lakini pia baada ya kwamba nitumia ujumbe mfupi wa meseji, nikajaribu kupiga simu yake ikawa haipatikani. Kwa hiyo nikawa nimepata hofu sana. Ndio maana nilivyokuja nimeanzia kule getini nikatoa maelekezo vizuri, wakawa kama hawanielewi hivi. Sasa ikabidi nitumie mfumo wa uongo, ndio maana uliona nilianza kuzozana zozana na yule dada wa pale mapokezi. Ila tofauti na hivyo basi nisingeweza kuongea vitu vya uongo wala kuanza kusumbuana na yule dada wa mapokezi. Ni hivyo tu, unajua mambo ya hospitali hapa watu ni wasumbufu kweli na wanahitaji tuje na vitambulisho wakati hatuna kabisa vitambulisho. Sasa ulivyojaribu kuniuliza nikawa na jeuri pia, nikahisi kwamba wewe ni nani ambaye unataka kuniuliza maswali yote haya juu ya dada yangu, wakati kama ni mume wake mimi namfahamu vizuri, lakini watu wake wa karibu wote nawafahamu vizuri. Sasa hilo jambo ndio likaleta utata, ndio maana ukaona nikaanza kuvimba kukuuliza maswali mengi mengi. Sasa sikujua kama vile wewe ndo mlinzi wa shemeji yangu, yani mume wa dada yangu. Kwa hilo kwa kweli naomba unisamee, na pia sisi wote ni wanaume, haina haja ya kugombezana kiasi hiki. Muhimu labda tungeelewana tu yakaisha basi, kila mtu akaendelea na mambo yake. Tafadhali nakuomba niruhusu niendelee na mishe zangu, nahitaji nimuone dada yangu, na nimekumbuka inabidi nimfuatie nyumbani pia dawa zake za kienyeji ili aje kutumia, kwa sababu huwa zinamsaidia pia. Tatizo hili ni tatizo ambalo amezaliwa nalo. Nakuomba ndugu yangu, nazungumza kweli kabisa, wala sipepesi. Aha, sasa mbona hukuyasema yote haya toka mwanzo? Ni kweli, unajua labda nikusaidie tu kitu. Wakati mwingine hata mimi naweza nikajikuta nimekujeruhi ama kukuumiza kwa sababu ya kauli zako mbaya na kutokuelewa kwa wakati. Mimi na haina haja ya kuzozana sasa. Madam ushanielezea, umeniambia kwamba wewe ni kaka yake. Japo nahitaji nijue wewe ni kaka yake kivipi? Kuna kaka mtoto wa shangazi, yaani binamu. Kuna kaka mtoto wa baba mdogo, baba mkubwa, kaka wa kuzaliwa.
au kaka wa kurithi pia, au kaka wa ujamaa au udugu. Tafadhali unaweza ukanielezea wewe ni kaka wa aina gani? Lakini samahani kukuuliza hivi, nahitaji nijiridhishe, ndio nitakuruhusu basi tuachane kabisa, maana ndio majukumu yangu. Nahitaji kuhakikisha kujua usalama wa nje na ndani. Swala la ulinzi ni usalama wangu binafsi, masuala ya madaktari wanashughulika nayo kule ndani.
Mdogo wangu, najua kwamba kuna wakati unakuwa unajisikia vibaya labda kwa sababu ya kauli zangu. Kuna wakati unaumizwa na matendo yangu, lakini yafaa unizoee tu kwamba mimi ni mwanadamu, sijakamilika kwa 100%. Lakini pia nikukumbusha kwamba Mwenyezi Mungu pia amemsemea mwanadamu, kul banadam khata, yani kila mwanadamu kaumbwa kwa kukosea. Kwa hiyo mi nikuombe sana ndugu yangu, usichoke kunibeba katika mabega yako, usichoke kunifariji pale unapokuwa unaona nina huzuni zinazotokana na ugumu wa maisha na changamoto za kuishiwa kwa mali. Nikuombe tu kwamba mimi ni ndugu yako kabisa, hauna sababu ya kusema kwamba mara eti utoke hapa nyumbani ukaishi maisha yako. Najua kweli unaweza ukaenda ukaishi popote unapopataka, kwa sababu kwa sasa tayari una nafasi hiyo ya kuweza kuishi popote. Lakini inabidi pia uangalie na hali yangu. Sawa, wewe unaweza ukaenda popote, unaweza ukaenda kununua nyumba au unaweza ukapangisha nyumba na familia yako, lakini kumbuka kwa sasa na mimi pia ni familia yako. Nikwambie kitu usichokijua, familia sio mke na watoto tu. Familia ni pamoja na ndugu na jamaa ambao ni watu wa karibu. Kwa hiyo kama ukisema kwamba uende uniache na uachane na mimi kwa sababu ya kuchukizwa na matendo yangu machache tu ambayo ni ya kukosea kama mwanadamu, utakuwa unakosea basi ule mfumo wa Mwenyezi Mungu aliosema wa kuishi pamoja na kuvumiliana katika shida na raha. Ni nyakati tu hizi ndo zinatufanya tuwe na hali hizi. Yapaswa jua kwamba mimi ni mwanadamu, usiniumbie umbo la malaika, utakuwa unakosea sana. Nibebe kama mwanadamu, yabebe mapungufu yangu, yachukulie madhaifu yangu, siku ziende, maisha yaendelee, mdogo wangu, nakuomba.
Basi sawa, haina shida. Mimi ni nani hasa hadi nisione mchango wako katika maisha yangu? Lakini nataka nikuambie tu kitu kimoja. Najua sawa, tabia ya mtu huwa ni ngozi, kuibadilisha hawezi. Walisema Waswahili tokea mawenzi. Ngoja nikuambie kitu kingine. Samahani kwa sababu kila mmoja wetu ni mwenye kukosea. Kuna wakati mimi nakosea na wewe unakosea, ila yafaa uangalie mapungufu yako yasije kuwakwaza sana wenzako, kwa sababu jamii yako ikishindwa kuvumilia hali ulionayo ni kwamba umezidi na umepitiliza sana. Sisi ni wanadamu, lakini unakosea kuwa unatuambia mapungufu yetu ambayo ni ya wazi, ambayo Mwenyezi Mungu ndo kakusudia tuwe nayo. Labda nikukumbushe tena kitu usichokijua ama unachokijua ila unaleta kiburi. Unajua kwamba hakuna kitu kibaya kama kumwambia mtu ukweli, lakini bado ukweli asiukubali. Mimi najua we ni ndugu yangu, lakini nikahisi kwamba labda kwa sababu wewe sisi ni weusi, wewe ni mweupe, sisi labda unatuona kama vile tuna mapungufu sana. Mi nikawaza labda kwamba nikupishe tu kwenye nyumba yako, na nikwambie sio kwamba sina uwezo wa kwenda kuishi popote. Nashukuru kwamba Madam Sofia amenipa mamlaka ya kuweza kuishi nitakavyo. Amenipa mamlaka ya kuchukua mkopo wote ule naohitaji. Ni mtu anayejali sana. Na Kazola ndio kila mara sitaki mtoto la waongee vibaya. Kwa kweli nawaombea waishi maisha marefu na ndoa yao iwe yenye kudumu. Kaka, nakujua kweli wewe una hali fulani, lakini pia umeponzwa na jeuri na kiburi kilichopitiliza.
Sasa najua yote hayo, najua yote hayo. Nitaka nikuombe jambo moja. Unaonaje sasa ukiniruhusu kwanza niende nikaonane na bosi Kazola, kwa sababu nilimwandaa toka mapema kabisa kwamba nitakuwa na mazungumzo naye. Nahitaji nikatafuta namna ya kupata pesa huko.
Kwa hiyo niombe basi, si unajua afu niko kwa mguu na sina usafiri wowote ule. Nilikuwa naomba basi uniruhusu niweze kwenda kwanza nikaonane na Kazola. Kama unavyojua bosi huwa hanuniwi. Kwa hiyo anaweza kakaa kanisubiri sana, afu simu yangu pia haina salio tena. Maanake nilimtumia meseji tu, lakini najua atakuwa ameshaelekea eneo ambalo tulikubali tukutane. Nilimwomba tukutane ofisini kwake. Sasa naomba basi, naomba uniruhusu niende kwanza. Haya mambo ya kifamilia tutaongelea tu jioni nikisharudi. Basi naomba uniruhusu tu niende, lakini usijisikie vibaya pia. Ni kwa nia njema tu mdogo wangu. Naomba niende.
Mkuu, ndio umeniita. Nimepata wito wako, ukinihitaji nifike hapo ofisini. Natumai kwamba mambo yako vizuri na umenifanyia mpango sasa wa kurudi kazini. Nafurahi sana kama atasikia jibu hilo, maana kama unavyojua hali yangu sasa sio nzuri kabisa mkuu. Ndio mkuu wangu.
Nisikilize kwa makini. Ni kwamba tumefanya uchunguzi. Na vijana ambao nilikuwa nimewakabidhi jukumu hili la kufanya uchunguzi, tumegundua kwamba una makosa mengi sana kwenye kazi hii, lakini tunaendelea kuyafanyia kazi. Ila kati ya makosa yote kuna jambo moja ambalo nahitaji tuanze nalo kwanza. Tunahitaji utuambie kwamba yule mama uliyomtoa alikuwa anadaiwa 1,500,000 ukamtoa bila dhamana, tena kwa masharti ya kwamba hawa wenye kesi wasikuulize chochote kile, na wakikuuliza ukawatishia kwamba unaweza ukaweka ndani au kuwabambikizia kesi. Tunaomba utuambie kwamba huyu mama ni nani yako ni nani kwako na kwa nini ulifanya hivi, na wakati tunajua kabisa kwamba ni mtu ambaye ametapeli pesa kwa njia za udanganyifu. Hicho ndo nahitaji kwanza tuanze nacho, lakini makosa yako ni mengi sana. Cha kwanza, hautaruhusiwa kusafiri nje ya mji huu. Ni ofa tu niliokupatia, lakini ulipaswa uwe ndani. Nadhani unalijua hilo. Naomba kwanza uniambie huyu mama ni nani kwako na anapatikana wapi?
Mkuu, huyu mama ni kweli namfahamu anatokea wapi, lakini sina mawasiliano yake. Isipokuwa kuna watu ambao najua wanamfahamu anakopatikana. Lakini mkuu, nitaishije sasa? Naomba nisaidie, naomba nisaidie nirudi kazini.
Naomba sasa kwanza utusaidie anwani ya kuweza kumpata huyu mama. Tunahitaji tumrudishe, tumweke arrest, tumweke chini ya ulinzi kwanza, tupate jibu la kuweza kupata hizo fedha, kwa sababu haiwezekani mtu ukamkamata na unajua kabisa kwamba huna mamlaka ya kuweza kusuluhisha kesi isipokuwa ni mahakama peke yake, alafu unamwachia mtu bila dhamana kisa mnafahamiana au kujuana. Kitu cha kwanza nahitaji uwe mfano kwa maskari wote ambao wako kwenye vituo vidogo vidogo vya polisi, wajue kustahili haki, na kama unavyojua kwamba kauli ya Mheshimiwa Rais alisema kwamba hatutaki kuwaweka watu mahabusu muda mrefu, lakini pia hatutaki kusuluhisha kesi ambazo zinapaswa kuongolewa mahakamani, lakini tukataka ziishie vituo vya polisi. Ni kwamba hatutaki pia kauli mbiu yetu kuvigeuza vituo vya polisi viwe kama maeneo ya masuluhisho. Hapana, tunahitaji liwe eneo la upatanishi baina ya mtuhumiwa au na mlalamikaji kama ikiwezekana. Nadhani umenielewa. Tupatie anwani haraka haraka, kufikia kesho mama huyu awe chini ya ulinzi na tuweze kupata maelezo zaidi.
Karibu sana mme wangu kipenzi, habari za huko? Pole sana na majukumu. Najua wote tulikuweko huko, lakini wewe ulichelewa kulingana na majukumu. Karibu kwenye ufalme wako mme wangu. Naona umeniletea zawadi. Naona umeshikilia kamfuko ka zawadi. Najua kuna surprise yangu humo mme wangu. Asante sana kipenzi changu. Karibu basi ndani.
Oh, ati asante sana, asante sana kipenzi changu. Oh, ni kweli kabisa najisikia faraja sana. Furaha yote hii unayoiona ndio nayo ni kwa sababu ya mapenzi yako ya dhati na vile unavyonijali. Kwa kweli nakupenda sana, nakupenda sana sana. Furaha yangu ni wewe, familia yangu, basi hakuna furaha nyingine. Nashukuru kuona kwamba Mungu amenipa familia bora kabisa, na kiukweli najisikia amani kuona kwamba tuko wazima kwa pamoja na maisha yanaendelea. Ila leo nimekutana jambo moja zuri kabisa, ndio maana umeona nimekuja na bashasha. Nimekuja na bashasha nzuri kabisa baada ya kuona kwamba miongoni mwa watu unaowafahamu wanaenda kufanikiwa na wanafanya vizuri pia, wanajituma na wanaonyesha mwelekeo wa mafanikio.
Mme wangu, jambo gani hilo zuri? Naona mwenyewe umekuja na sura ya bashasha. Jamani, niambie, yaani hamu sana nijue. Hebu niambie jamani, hilo jambo ni jambo gani?
Ati huwezi amini, huwezi amini mke wangu. Yaani unaona hizi zawadi nilizonunua nimezinunulia kwenye duka la Queen. Yaani Queen kwa sasa amekuwa mtu tofauti kabisa, amefungua biashara, anajisimamia. Yaani kwa kweli nimefarijika kuona kwamba anapiga hatua sasa, anatoka kwenye yale mambo ya kizamani. Yaani Queen ali
Tena ishia hapo hapo mwanaume, ishia hapo hapo mme wangu. Unajua mimi nakuheshimu sana, lakini kwa nini huniheshimu? We mzee Laban wewe, kwa nini wewe huniheshimu? Yaani humu queen ndani hakomi humu ndani, yaani kutwa kuitwa queen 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 queen. Sungemoa wewe queen eh? Kumbe na huo mfuko wa zawadi umekuja umeutoa kwa queen, mpelekee huyo queen au katafute mtu yoyote unaona kwamba anafaa kumpa hiyo zawadi. Yaani umeniboa, umeniboa sana. Yaani sikutegemea. Kumbe furaha yote uliokuja nayo umetoa kwa queen eh? Zawadi umekuja umebeba umetoa kwa queen. Queen huyo ni nani? Mme wangu, queen huyo ni nani? Na kwa nini haukumuoa yeye? Basi kamuoe yeye basi, nakwambia. Yaani umenikela, umenikela sana. Sikutegemea. Yaani hadi kichwa kimeanza kuniuma. Naumwa kichwa mimi. Ah, yaani furaha yote nimekukaribisha vizuri, kumbe ni bure tu. Yaani wanaume bana, hebu niache mimi nikapumzike.